Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
E bwana, ndugu yangu mtazamaji wa Gilly Bonny Online TV, Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limeanza leo bungeni mjini Dodoma. Moja kati ya habari kubwa kabisa ambayo ipo ni pamoja na taarifa ya CAG ambayo tulikuwa tukisubiri kwa hamu kwa muda mrefu. Sasa maamuzi yamefanyika, kamati imependekeza nini cha kufanya. Bunge limepitisha azimio la kutofanya kazi na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Mussa Assad. Uamuzi huu umepitishwa leo baada ya mwenyekiti wa kamati ya bunge ya haki, maadili na madaraka ya bunge Emmanuel Mwakasaka kuwasilisha na kusoma bungeni taarifa ya kamati hiyo iliyomhoji CAG kumtia hatiani baada ya kubaini kauli aliyoitoa kuwa bunge ni dhaifu, amelidhalilisha bunge. Naibu Spika Dr. Ackson Tulia ametoa nafasi kwa wabunge kujadili jambo hilo, huku wengine wakipishana maoni kukubaliana na uamuzi huo na wengine wakipinga, akiwemo mbunge wa Hai Freeman Mbowe. Baada ya wabunge kutoa maoni yao, Dr. Tulia alihoji bunge kuhusu hoja hiyo, akiwataka wakubaliane na jambo hilo kusema ndio au wasiokubaliana na swala hilo kusema sio. Walisema ndio, wameshinda. Sasa shangwe zikarindima, wabunge wakashangilia, na mwisho wa siku taarifa ni kama hivi ambavyo umeifahamu. Kwa kina tu ni kwamba upande wa CAG, mwenyekiti huyu amesema kwamba CAG alisema kwamba hatoacha kutumia neno dhaifu, akisisitiza ataendelea kulitumia na hajajutia kulitumia dhidi ya bunge. Sawa bwana. Emmanuel Mwakasaka ndiye ambaye amekuwa ameeleza bunge kwamba kamati imejiridhisha CAG amelidhalilisha bunge na kamati imemtia hatiani kwa kulidharau bunge na kulidhalilisha shughuli za chombo hicho. Mbele ya bunge, Mwakasaka ameeleza kwamba Profesa Assad alikiri mbele ya kamati kuliita bunge dhaifu, lakini alipopingana na tafsiri ya neno dhaifu iliyoko kwenye kamusi ya Kiswahili sanifu inayosema goigoi, hafifu, isiyo imara, akisisitiza kuiasibu udhaifu ni upumbavu. Mwakasaka amesema tuliangalia maneno ya maana ya neno pumbavu kwenye kamusi tukabaini ni isiyo kamili, isiyo imara. Hivyo alidhamiria kulidhalilisha bunge. CAG hakuomba msamaha wala kujutia, na akasisitiza ataendelea kulitumia neno hilo. Kamati imependekeza bunge lisifanye kazi na CAG, Mwakasaka alisisitiza. Hebu tumsikilize Mwakasaka jinsi ambavyo amefunguka bungeni.
Tumia neno dhaifu akiwa na maana ya upungufu. Kamati iliangalia maana ya neno pungufu kwenye Kamusi Kuu ya Kiswahili ambayo imetafsiri neno pungufu kuwa ni isiyokidhi kiwango kinachotarajiwa. Kamusi ya Visawe nayo imetafsiri neno pungufu kuwa si, yani si zima. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati iliona kuwa tafsiri ya neno pungufu na neno dhaifu japo yana maana tofauti ya kamusi, lakini yote yana tafsiri hasi. Mheshimiwa Naibu Spika, kamati iliendelea kutafakari utetezi kuwa CAG alikusudia kueleza udhaifu wa bunge katika utekelezaji wa mapendekezo ya ofisi yake kuhusu ukaguzi na sio udhaifu wa bunge kama taasisi. Alieleza na mnukuu, "Udhaifu wa bunge ni maneno yaliyotajwa yakihusishwa na utekelezaji wa mapendekezo ya ukaguzi, si jambo jingine. Sifikiri kama itakuwa busara twende kwenye ushahidi kwa nini ulisema udhaifu, mapendekezo hayajatekelezwa, likitakiwa jambo hilo lipo." Mwisho wa kumnukuu. Mheshimiwa Naibu Spika, viongozi kulizungumzia swala hilo na kuandikwa sana katika magazeti na mitandao ya kijamii. CAG hakuonyesha kabisa kujutia kauli zake na alisisitiza kwamba ataendelea kuyatumia maneno hayo. Mheshimiwa Naibu Spika, 2019 hadi tarehe 8 Februari 2019, tarehe 1 Aprili 2019 kufanya uchunguzi wa shauri hili ulioiwezesha kamati kubaini kuwa Profesa Mussa Assad amekiuka masharti ya kifungu cha 26E cha sheria ya kinga, haki na madaraka ya bunge kwa kutamka maneno yanayodharau na kudhalilisha bunge pamoja na shughuli za bunge. Na kwa kuwa kitendo cha Profesa Mussa Assad kutamka maneno yanayolishushia heshima bunge ni kitendo cha dharau.
Hata hivyo, kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni anaitwa Freeman Mbowe amelionya bunge kwamba historia ambayo itaandikwa leo kuhusu CAG itawahukumu bunge. Mnajipa utukufu ambao ni wa Mungu pekee. Azimio mnalotaka kulifanya leo dhidi ya CAG mmeshalifanyia kazi. Mnataka kuwanyima watu haki na uhuru wa mawazo ili hali katiba imeruhusu kila kitu. Akiwemo CAG ana uhuru wa kutoa mawazo na kueleza fikra zake, kufanya mawasiliano na kutoingiliwa kuhusu taarifa yake. Utata wa kauli ya CAG ulianzia pale CAG alipokuwa akijibu swali la mtangazaji wa idhaa Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kwamba kitendo cha ofisi yake kufanya kazi na kutoa taarifa zenye kuonyesha kuna ubadhilifu, lakini baada ya hapo wananchi hawaoni kinachoendelea ni kutokana na udhaifu wa bunge. Bwana, nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.